Mnielewa. Somo hili ni la kikubwa. Wewe Rebo, unajua somo la kikubwa?
No.
Ha! Mr. Champagne, unajua somo la kikubwa?
Wewe.
Na kwa wale ambao hawajui somo la kikubwa watajua leo.
Suivez l'éducation. Évitez la distraction. Suivez l'éducation. Évitez la distraction.
Double K, naomba usome ubaoni.
Mapenzi, mapenzi.
Safi sana. Somo la leo tutaongelea kuhusu mapenzi, lakini kwanza nataka tujue mapenzi ni nini. Wewe utatuambia mapenzi ni nini?
Wanasemaga mapenzi mitihani, mupinzani shetani.
Safi sana. Nani mwingine? Master UVA, wewe unataka kusema mapenzi ni nini?
Mapenzi sukari unaponogewa,
Ha! Kweli mapenzi sukari, na ukiachwa?
pia chungu unapoachiwa.
Hey! Umeshawahi pitia kwenye mapenzi? Utazani watoto kumbe wakubwa. Ebo, Diamond, mapenzi ni nini?
Wanasemaga mapenzi safari, unavyopita ndo jinsi unajongea.
Haya, mapenzi yanahitaji uvumilivu na amani, kwa sababu kwenye mapenzi ukiumizwa tu kidogo lazima ulie, na ndio maana mapenzi hayana komando. Diamond, nimesema mapenzi hayana nini?
Komando, komando, komando.
Safi sana. RAYVANNY, mapenzi yana komando?
Mapenzi yana komando.
Afadhali RAYVANNY kashajielewa.
Forget you, I love you babe.
Nani amesema kwamba amempenda madam?
Shakis boy.
Unataka nini?
Basi nipe haki yangu baby.
Hey! Mimi baby?
Jesus is Lord.
Kwani kwenye hii dunia una mtu wa kumuita baby?
Kwenye dunia sijona mwingine zaidi yako wewe mama.
Jesus is Lord.
Ha! Mi naona tu isomo niachie hapa, kwa sababu tunapoelekea mtafikia kunikosea heshima. Nataka kila mtu aniambie alichokipenda kwangu wakati nilikuwa nikiwafundisha. Amido, unapenda nini?
Mimi napenda ngono.
What? Naona nyie wanafunzi mnanishinda, na ndio maana sikuwa nataka kuwafundisha. Hasa kuanzia leo sitowafundisha tena.
I want kukuona leo mpaka kesho.
Amna, nimeshaweka nukta, siwezi kupinga. Kwa mfano wewe ulipenda nini kwangu wakati nilikuwa nawafundisha?
Napendaga unavyonitaga
AM-BADA.
Kitu kinachohusiana na masomo. Haya, wote walionikosea magoti.
Ebo. Kwa nini hamtaki kumuelewa madam?
Mwalimu, afadhali unakuja. Sio tu kunielewa, yani hawa watoto hawana adabu. Nawafundisha badala ya kuzingatia ninachowafundisha, nawasikia tu wakisema eti nampenda madam, madam anavutia. Yaani siwaelewi.
Kelele! Ebo. Nyie wote mliokuwa mkimkosea madam nilipokuwa ofisini, niliwasikia. Kwa hiyo huyu Master UVA naye kakukosea.
Wote hao.
Hanijui vizuri. Wewe, hebu njoo.
Niache.
He, uko sawa kweli wewe?
Niko sawa.
Mbona unajitia sasa kama mkosefu wa adabu?
Nimekukosea nini?
Kaa kimya. Ebo, wote mliokuwa mkipiga magoti tawatuma ofisini. Tena ningewasikia vizuri mlichokuwa mkimwambia madam.
Hapo ungetuchapa wengi fimbo.
Hapo ningewachapa, angalau wewe unajielewa, na tawachapa tu. Kwa mfano AM-BADA, wewe ulimwambiaje madam?
Sura shepu kaumbika, mtoto macho kananita, fly girl from Tanganyika, eh.
Wewe kila mara unakuwa mkosefu huu. Pumbavu wewe, kanyama.
Jesus is Lord.
Baba kanisubiri ofisini. Pumbavu. Yaani kwani mmetoa wapi tabia hii ya ukosefu wa kumkosea madam? Hey, hadi mnataka kumwambia vitu vya ndani? Hebo.
Na huyu Shakiza anapiga magoti. Alisema nini?
Waulize.
Aya, nyie wote mniambie Shakiza alisema nini kwa madam?
Alisema.
Alisema nini?
Aliniambia ananipenda.
Alikwambia anakupenda? Jamani, wewe kwanza, wewe si nilikwambia utulie.
Jesus is Lord.
Wewe mbona unataka kuwa mkosefu sasa? Hapo ndo mtoto niliyekuwa nikimtegemea.
Vile vile akasema.
Wewe na wewe usitoki kama mchunganishi. Wewe unataka kuwa kila mara unachongea wenzako unawachongea wenzako. Unajikuta kama una makosa. Tukisema kukagua wote, sina wewe utakuwa ndani ya makosa. Tena wewe ulichokifanya, wewe si nilikwambia kwanza kumheshimu madam. Unatokea unafika unampenda madam, tena ukamwambia alisema kwa kinywa chake. Yaani subiri kwanza nikuongeze.
Abiki deja punition hapana tena, hapana tena. Inaenea.
Wewe ndio kuniambia mimi naenea. Bado haijaenea, subiri niweke. Evo. Shakizi yuko wapi? Nauliza Shakizi yuko wapi?
Okaleka naenda.
Anaenda wapi? Shakizi. Jamani, namfuata Shakizi, yani watoto wakosefu wote tunawatia mumustari. Madam, tuwafuatilie.